Naam, habari zenu ndugu jamaa na marafiki, na imani nyote ni wazima. Aliyokuwa mgonjwa basi Mwenyezi Mungu amuondoshe na maradhi aliyokuwa nayo. Naam, ndugu zangu, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la kitiba asilia. Naam, ndugu yangu, kama uonao hapa pichani, huu mti unaitwa mtopetope. Kama unaofahamu, unazaa, kuna matunda yanaitwa matopetope, yanakuwa yanaliwa. Kwa hiyo huu mti unaitwa mtopetope, huwa una kazi zake, una maajabu zake kitiba. Naam. Naam, ndugu zangu, huu faida mojawapo wa mti wa mtopetope ni tiba mujarabu sana ya kuondoa ganzi kwenye viungo mwilini, miguuni na mwili mzima. Kama una ganzi ambayo inakusumbua, basi cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi ya huu mti unaoitwa mtopetope. Ukuulizia tu, watu wengi wanakuwa wanakuonyesha na wengi wanakuwa wanaujua. Kwa hiyo huu unatakiwa uichimbe mizizi yake. Ukishaichimba mizizi yake, unatakiwa uipaepae, kwa maana yale magamba yake yale unatakiwa uyapaepae na kisu. Ukishapaapaa na kisu, utatia katika sufuria yako. Ukishatia katika sufuria, utatia na maji. Ukishatia na maji, utatia na mafuta ya nazi. Unaweza ukatia mafuta ya nazi, unatia tena na mafuta ya taa. Basi itachemka. Ikishachemka, utakuwa unatumia kuchua katika yale maungo yenye ganzi. Sijui hapo nishasomeka vizuri hapo. Yaani mizizi ya huu mti unatakiwa uchimbe mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake, ndio uipaepae yale magamba magamba yake, paapaa na kisu. Ukishapaapaa na kisu, ndio tia kwenye chungu. Ukishatia kwenye chungu, kisha utatia maji na utatia mafuta ya nazi na mafuta ya taa. Umeona? Alafu utatumia katika kujichua katika hayo maungo yenye ganzi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, ganzi itakuwa imeondoka, kwa sababu hii dawa ni mujarabu kabisa kabisa kabisa, na kila unapozidi kutumia dawa na ganzi ndiyo inakuwa inapungua mdogo mdogo. We mwenyewe utaniambia mimi, utaleta mrejesho. Hii inakuwa hairembeshi kabisa kabisa. Na faida namba 2 ya huu mti wa mtopetope ni dawa mujarabu sana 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 ya kutibu uvimbe wa tumbo. Kama una uvimbe wa tumbo, basi cha kufanya unatakiwa uchukue mizizi ya huu mti wa mtopetope, mizizi yake. Ukishachukua mizizi yake, basi utatumia kuchemsha. Unachemsha, unakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7, huo uvimbe unakuwa utatoweka kabisa. Lakini kama utakuwa na uwezo wa kutoa unga, lakini mizizi yake kutoa unga na kwa tabu, inakuwa na magamba manyuzi manyuzi fulani. Kwa hiyo tumia kuchemsha asubuhi na jioni kwa muda siku 7, basi mambo yatakuwa freshi, sawa sawia kabisa, na huo uvimbe utaondoka. Mimi nakukumbusha, mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia hapa. Nasema asante sana ya. Pia nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Asanteni sana.